Na huu unabii ulitoka ndani ya kinywa cha Mungu kama ilivyoandikwa katika sura ya 3:16 kitabu cha Yohana. Anasema, kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila aaminiye asipotee. Sasa kwa kuamini tu mtu asipotee. Ninaamini ukiamini lile neno linaleta kukuongoza, kukusaidia, kukuonyesha njia, kukusaidia kukutimilizia mapenzi ya Mungu, kukusaidia kukupa wewe kushinda. Ndio anasema wasioamini watahukumiwa, wamekwisha kuhukumiwa, maana hawakumwamini mwana wa pekee wa Mungu. Lakini tukianza kuangalia, sote tunamwamini Kristo, lakini hatujawahi kumuona wazi. Ila tunaamini kwa sababu ya lile neno ambalo manabii walinena, ambalo ni unabii uliotimia kwetu, tukapokea, tukaamini na tukaziona na nguvu na ishara za huyo Mungu. Sasa kwa lile neno ambalo ndo linaloongoza maisha ya mtu, na maanisha la Mungu, ndilo lililobeba ukamilifu wa huo utu wa huyo mtu uweje. Ukikuta kuna mahali haufikii, kuna gurudumu moja limechomoka, linakuwa liruhusu hilo gari litembee, labda libebwe na gari lingine lenye magurudumu yote. Na ndio maana cha kujiuliza kwenye maisha yako, una unabii gani unaotembea nao utakaosababisha unachokitamani uwe nacho kitimie? Na kama hakuna unabii wote unaotembea nao, maana yake hakuna utakachokiona kikatimie.